Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kutazama siku ya jana ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Tanzania Prisons, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika mara baada ya timu hizo kutoa sare tasa, yani sare ya 0-0. Lakini kwa upande mwingine mchezo huo ulikuwa ni wa kuvutia sana kwa sababu timu zote zilikuwa zikishambuliana. Kwa upande wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club waliweza kutengeneza nafasi tatu za hatari ambapo kwa upande mwingine huenda zingezaa chochote kitu, lakini ndio hivyo, matokeo yakamalizika kwa sare ya 0-0. Sasa kwa upande wetu tutakwenda kuambia yale matukio tata ambayo yameweza kujitokeza katika mchezo wa Yanga dhidi ya Tanzania Prisons, ambapo kwa upande mwingine Osman Kazi ameweza kuchambua mchezo huu kwa jicho la tatu, kwa sababu ukiangalia kuna baadhi ya matukio yaliweza kujitokeza katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya Tanzania Prisons. Tukienda kuanzia tukio la kwanza ambalo liweza kujitokeza ni katika dakika ya 37 ambapo klabu ya soka ya Yanga Sports Club waliweza kupata penati na mwamuzi wa kati Ahmed Arajiga akaweza kuamuru penati hiyo kupigwa katika lango la Tanzania Prisons. Sasa kwa upande mwingine penati hiyo ilikuwa ni halali kabisa, kwa sababu ukiangalia mchezaji Feisal Salum almaarufu kwa jina la Fei Toto aliweza kutegezewa mguu. Kwa hiyo mara baada ya kutegwa mguu akaweza kujikwaa na kudondoka. Kwa hiyo Ahmed Arajiga kwa upande wake mechi hii ameweza kuhukumu tukio hilo kwa usawa sawia, lakini bahati ilikuwa kwa Yanga kwa sababu Fiston Kalala Mayele aliweza kukosa penati hiyo na kupaisha juu. Lakini tukio ambalo jingine liliweza kujitokeza ni dakika 41 ambapo Feisal Salum maarufu kwa jina la Fei Toto aliweza kufunga goli akipokea pasi kutoka kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Salumu Abubakar Sure Boy. Lakini kwa upande mwingine goli hilo liliweza kukataliwa na linesman line number 1 kwa sababu tayari Feisal alikuwa ameotea, yani alikuwa yuko eneo la offside. Lakini kwa upande mwingine tukilitazama kwa jicho la tatu, of course yes, Feisal alikuwa ameotea, yani alikuwa eneo la offside. Kwa hiyo kwa upande mwingine marefari siku ya jana wameweza kuchezesha vizuri mchezo wa Yanga dhidi ya Tanzania Prisons na hakukuwa na matukio yale ambayo kama tumeshawahi kuyazoea. Lakini kwa upande mwingine kupitia kwa Osman Kazi ameweza kupigilia nondo kuhusiana na marefari jinsi ambavyo wamechezesha mchezo wa Yanga dhidi ya Tanzania Prisons. Osman Kazi anasema hivi: kila nikitazama video hii najiuliza swali moja tu, ni swali au maoni tofauti kabisa na posti nyingine zilizopostiwa tangu jana. Yani hapa aliweza kuposti penati ambayo Yanga waliweza kuiposti. Kisha Osman Kazi anasema hivi: najiuliza jambo gani, kwani gemu ilikuwa kati ya Young Africa na Tanzania Prisons, gemu dume kweli kweli. Ikiwa gemu yenyewe ni dume hivi, je, wanaosimamia gemu yenyewe waamuzi unategemea watakuwaje? Yes, mimi nilitazama engo hiyo. Waswahili walisema kipele utamalizia mwenyewe. Lakini kwa upande mwingine Ahmed Arajiga, je, ukiwa wewe ndiyo match commissioner ungempatia alama ngapi kati ya 10 kwenye mechi hiyo? Nianze mimi, ye kampa 9.2 ya asilimia hizo, yani kampa 9.2 kati ya 10. Kwa nini 9.2? Faulo alizuhukumu ipasavyo, kadi katoa ipasavyo, udhaifu no doubt, kauli na wachezaji mkarimu, na achaje kumpa 9.2. Ni maneno mazito kutoka Osman Kazi, ameweza kumpatia Ahmed Arajiga 9.2 kati ya 10, kwa maana kwamba ameweza kuusimamia mchezo wa Yanga dhidi ya Tanzania Prisons vizuri ipasavyo. Hiko ndicho kilichojiri kuhusiana na mchezo wa Yanga dhidi ya Tanzania Prisons. Yanga walipata penati na Ahmed Arajiga aliweza kuihukumu penati hiyo kwa usahihi kabisa, na kwa upande wa shika vibendera nao waliweza kusimamia vizuri mchezo huu wa Yanga dhidi ya Tanzania Prisons. Ni kipenga cha mwisho kutoka kwa Osman Kazi. Nenda neno la comment katika mchezo wa Yanga, nani kakukosha na ni kipi utawapa asilimia marefari jinsi ambavyo wameweza kuchezesha mchezo huu? Nenda neno la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.